TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC, kwa huduma bora na salama ya
Mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi cha Safiri na TASAC. Kipindi cha Safiri na TASAC leo kinakuletea kipindi maalum cha kupokea ugeni wa askari wanafunzi wa shule ya ubaharia wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania walipoitembelea TASAC kujifunza masuala mbalimbali ambayo TASAC inayatimiza katika kudhibiti na jinsi kituo cha utafutaji na uokoaji cha Dar es Salaam MRCC kinavyofanya kazi. Katika ugeni huo walipokelewa na mkurugenzi wa huduma za shirika Bwana Hamid Mbegu. Ambatana nami Nicholas Kinyariri katika kipindi hiki.
Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC tumepokea ugeni wa viongozi na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutoka katika shule ya wanamaji ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Lengo la ziara hiyo ya kutembelea TASAC ni kuja kujifunza mambo ya maji. Kwa hiyo kwa kuwa TASAC ni shirika linalosimamia, linalodhibiti usafirishaji majini, basi wamekuja kujifunza maeneo ambayo sisi kama TASAC tunawiana. Kwa hiyo katika ziara hii timu hii imeweza kujifunza kuhusiana na majukumu ya TASAC, muundo wa TASAC pamoja na masuala mazima ya usimamizi kama regulatory authority, masuala mazima ya sheria, mikataba ya kimataifa pamoja na Merchant Shipping Act ambayo inaongoza utekelezaji wa majukumu ya TASAC.
Katika ugeni huo wa askari wanafunzi wa shule ya ubaharia wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania waliongozwa na kiongozi wao ambaye ni Sajini Taji Swahibu Kabende, naye alisema,
Leo tulikuwa na ziara ya kimafunzo hapa MRCC, lakini tulianzia TASAC makao makuu ambapo tulipata maelezo kwa ufupi juu ya kazi zinazofanyika na TASAC. Pamoja na hilo, tukaja MRCC kuona hivyo hayo mafunzo kwa vitendo.
Tumejifunza vitu mbalimbali sana,
Na hiyo ni kwa redio yetu moja tu ambayo ni MF HF ambayo inatumika kwenye C area 2. Sawa sawa. Lakini vile vile tuna Inmarsat C ambayo hii ni kwenye kuanzia C area 3 kwenda mbele.
ikiwepo ni jinsi gani tutazuia uharibifu wa bahari yetu, tutazuia majanga mbalimbali kama vile uingizaji wa madawa ya kulevya, pia jinsi gani majangili wanaweza kuingia, jinsi gani tunaweza tukawazuia katika bahari yetu.
Kwa jumla wanafunzi wamepata mafunzo ya kutosha. Tumeangalia mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa kawaida unaweza ukajua MRCC inahusika na rescue and search tu, lakini kumbe ina 5 main function ambazo tumeziona hapo. Kumbe ni zaidi ya uokoaji, kuna mambo mengine ambayo inahusika. Kwa hiyo wanafunzi wamepata mambo mazuri kabisa, wameona IRIS jinsi inavyofanya kazi, AIS jinsi gani inavyofanya kazi. Kwa jumla ziara yetu ilikuwa nzuri sana. Nashukuru uongozi wa TASAC, asante.
natumaini umejifunza mengi katika ugeni huu wa askari wanafunzi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jinsi walivyoweza kutembelea TASAC na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo TASAC inayatimiza. Hadi wakati mwingine, ni mimi Nicholas Kinyariri.
TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC.